Kama tumefika hapo katika Zaburi ya 89 mstari wa 14. Neno la Mungu lina 89 mstari wa 14 inasemaje? Tusome wote pamoja. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako, fadhili na kweli za hudhuria mbele za uso wako. Tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki cha kupokea neno. Wewe ndiwe mwalimu, wewe ndiwe mshauri wa ajabu. Hivyo tunakuhitaji, zungumza na maisha yetu Bwana, nena nasi, maana tumeingia nyumbani mwako wenye haki, wenye kiu na njaa ya haki. Hivyo Bwana, tunaomba utuzungumzie, nena nasi kupitia Roho wako Bwana. Najiashiria kwako kama chombo, unitumie upendavyo. Naomba ufunuo, naomba ufahamu wa neno, naomba Bwana unipe usemi ambao utakaoleta baraka katika nyumba yako. Kwa jina la Yesu Bwana tumeomba, amina. Sema amina. Katika maandiko ambayo tusoma, nimetaja pale nikasema tunaongea kuhusu mamlaka ya muumini. Mamlaka ya muumini. Ningetaka ujue ndugu yangu ya kwamba ulipompokea Yesu, ulipokubali wito wa wokovu, tulipewa mamlaka. Haleluya. Tulipewa nini? Tulipewa mamlaka. Na yale mamlaka ndiyo kiini hasa cha mwito, ndiyo kiini hasa cha kuitwa kwetu. Maana kabla hatujaitwa tulikuwa watumwa, tulikuwa watumwa wa dhambi, tulikuwa watu ambao ni watu wa ulimwengu, tulikuwa tunatumikia wanadamu, hofu ilitukalia, tulikuwa tunamtumikia shetani. Lakini wakati tulipoitwa, tulipofunguliwa, sasa tulipewa mamlaka, tunatembea wenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na yale mamlaka ndiyo sasa yanatusaidia, kama vile tulivyoangalia wiki iliyopita, yanatusaidia kushinda vifungo ambavyo vilikuwa vimetufunga. Tunaweza tukasema hatutafuata hiyo njia kwa sababu tumeingia katika ulingo mpya na ni ulingo wenye mamlaka. Bwana asifiwe. Tulisema Jumapili iliyopita ya kwamba huwezi ukazuia ndege wakaruka juu ya kichwa chako, lakini huwezi ukaweza, yani unaweza ukawazuia wasijenge kiota. Bwana asifiwe. Unaweza wazuia, yani unaweza usiwe na mamlaka ya kuwazuia wasiruke juu ya kichwa chako, lakini ikifika kwamba wanataka kukita, unawaambia rukeni mkienda kwenye mnaenda, lakini kukita hapana. Ndipo tukasema hivyo nayo majaribu unaweza, huwezi yazuia kuja, majaribu yanakuja, lakini kule kukubali kwamba uanguke katika lile jaribu, una mamlaka ya kukataa, kasema hapana, sitaanguka katika haya majaribu. Kama viumbe vipya katika Kristo Yesu, tumewekwa katika nafasi ya uweza na mamlaka. Haleluya. Wakati tumeingia katika Kristo Yesu, tumewekwa katika nafasi ya uweza na mamlaka, nafasi ambayo imetolewa, imekabidhiwa kwetu na Mungu kupitia Kristo Yesu. Hiyo nafasi tumekabidhiwa na Mungu. Ndio nikasema ya kwamba hapa hautahitaji kwenda kuomba ruhusa ama kwenda kuomba ushauri wa wenzako ili upate kusimama katika ile nafasi. Neno la Mungu linasema ya kwamba tumehesabiwa haki bure na Mungu katika Kristo. Hauwezi ukaenda kuomba ruhusa kwa mtu ukimuuliza, je, nikubali kuhesabiwa haki? Nikubali hii mzigo niondolewe? Huwezi kwenda kuhoji ya kwamba na hivi sasa muda ama umri wangu umefika ya kwamba ninafaa niokoke. Mambo na kumpokea Yesu, mambo na kukubali wito, mambo na kupeana maisha yetu kwa Yesu ni yako na ni yako binafsi. Sema amina. Wakati umesikia neno la Bwana, Biblia Sikia sauti ya Mungu, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Huwezi ukashupaza shingo, huwezi ukaweka moyo wako ukiwa mgumu na Mungu akapenya katika maisha yako. Wakati unapolisikia neno linakuhimiza, hapo hapo unaambiwa useme, hapa niko Bwana, naomba unitume, naomba unitumie, naomba ufanye kazi yako katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipomfanya Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yako, hapo Biblia inasema ulikombolewa kutokana na nguvu za giza, mamlaka ya giza, na ukaingizwa katika ufalme ambao unao mamlaka. Sasa mamlaka hayako kwa mtu mwingine. Yale aliyokutawala wakati ulipokuwa mwenye dhambi yalikuwa na mtu mwingine. Mtu mwingine ndiye alipanga ni nini utafanya, ni kitu gani utakula, ni mambo gani utakubali. Lakini ulipoingia ndani ya Yesu, sasa haufuati ushawishi wa adui, haufuati ushawishi wa shetani, haufuati mwili, haufuati tamaa, lakini unaenenda kwa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea kwa mamlaka. Yale mamlaka ni wewe unajiamulia. Unasema nilikuwa mlevi kitambo, lakini siku hizi sinywi tena. Kwa sababu gani? Nimempata Yesu. Maamuzi yanatoka kwako. Haleluya. Wakati mwingine wanainuka, wanakuja na wanataka wakuingize katika majaribu. Wengine wamekuinukia, wanataka mpigane. Unaweza, maana mamlaka unayo ya kuambia vita vyangu sipigani, vita vyangu ni Bwana anayepigana. Maana wewe ndiwe una mamlaka. Bwana asifiwe. Una mamlaka ya kufanya mapenzi ya Mungu. Una mamlaka ya kufanya shauri la Mungu. Una mamlaka ya kufuata kile Mungu amekuagiza ufuate. Mamlaka unayo, maana hauko chini ya utawala wa giza tena. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana katika Warumi 5:18. Neno la Mungu linasema katika Warumi 5:18. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwamba ningeomba tupelekane pamoja, maana kuna kitu hapa nataka uelewe. Wakati tunaposema ya kwamba una mamlaka, tunaposema ya kwamba una uweza, maana kabla ya kumpokea Yesu tulikuwa chini ya kongwa na utumwa wa dhambi. Tulikuwa tunatawaliwa na mtawala ambaye alikuwa katili sana, Shetani. Lakini baada ya kumpokea Yesu, neno linasema wakati tulikuwa nje, tulikuwa tunatawaliwa kwa sababu ya kosa la mzazi wetu wa kwanza ambaye ni Adam, ambaye aliasi na akafanya dhambi kinyume na Mungu. Watu wote wakahesabiwa dhambi. Maana kila ambaye anazaliwa na mwanamke anazaliwa chini ya laana ya Adamu. Kila ambaye anazaliwa na damu na nyama anazaliwa chini ya hukumu kwa sababu ya dhambi ambayo iliyotendwa na wazazi wetu wa kwanza. Lakini wakati tumempokea Kristo, wakati tumejiungamanisha na Kristo, sasa tumepata mwingine ambaye sasa ni Adamu wa pili. Yule wa kwanza aliasi, yule wa kwanza alituingiza katika hukumu, lakini Adamu wa pili ambaye ni Kristo Yesu, tunapomwamini, Biblia inasema tunahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu. Haleluya. Sasa akasema hapa, kadhalika tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa hivyo wakati ulipompokea Yesu ulihesabiwa haki, na hii haki ni haki yenye uzima, si haki itokanayo na matendo yako, sio haki itokanayo na bidii yako. Ni haki unahesabiwa bure, lakini ni haki ambayo ina uzima ndani yake. Naomba Useme amina. Yale mambo ambayo yalikuwa yanakuandama kwa sababu ya dhambi ya mzazi wa kwanza Adam, wakati umeingia ndani ya Yesu ikafungiwa nje katika mlango, wewe ukakubaliwa uingie, na ulipoingia uliingia katika haki yenye uzima. Bwana asifiwe. Ili uweze kupokea haki, lazima matendo yako. Acha niongee na Kiingereza, anasema in order to receive the righteousness you must act on righteousness from the point of authority. Ili uweze kupokea haki, inakupasa uwe na matendo, ama haki uliyo nayo iwe haki yenye mamlaka. Amen. Sijui kama hapa tutaelewana, lakini naomba Mungu atusaidie. Unaposema ya kwamba mimi ni mwenye haki, unapotembea na matendo yako yaonekane kwamba ni ya mwenye haki, basi mwenyewe wewe lazima haki uliyo nayo iwe na mamlaka, iwe ni haki ambayo ina kibali, iwe ni haki ambayo mbele za Mungu imekubalika. Bwana asifiwe. Naomba ili tuweze kuelewa hilo tusome katika Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. 19:11 anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletwa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao. Acha nirudie tena. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina. Hapa ndiyo nataka uelewe. Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kuhusu kazi ambazo Paulo alizozifanya, kwamba alifanya miujiza ambayo iliyopita kawaida, kwa sababu alihubiri kwa jina la Yesu, aliwaponya wagonjwa kwa jina la Yesu, kiasi ya kwamba hata nguo za mwili wake zilikuwa zinabebwa, wanaenda wanawekewa wagonjwa wanapona. Leso walikuwa wanapelekewa wagonjwa ambao wako nyumbani, kwa sababu nguvu zilikuwa nyingi sana kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Sasa Biblia imetuambia wakawepo Wayahudi ambao waliona zile kazi ambazo Paulo alikuwa akifanya. Mstari ule wa 13, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopagawa na pepo wachafu. Watu ambao wanapunga pepo, watu ambao wamefuga majini nyumbani, watu ambao wana imani za kishirikina, watu ambao wana Yao. Walipoona kazi za Paulo, walipoona miujiza mtu wa Mungu anazifanya, wakasema nao watafanya kama vile wanavyomuona Paulo akifanya. Ile sehemu ya mwisho inasema wakawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwa wanasaba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Hebu angalia mstari wa 15. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua, Paulo namfahamu, lakini ninyi ni kina nani? Kumbuka tumesema lazima mwenye haki awe na, ili mwenye haki awe na mamlaka, ni lazima nafasi yake yenye amesimama iwe ni nafasi ya haki. Bwana asifiwe. Kama utakuwa na mamlaka ya kuamrisha, lazima nafasi yako mahali umesimama uwe mwenye haki. Hiyo ndio tunasema mamlaka ya mwenye haki. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu anafuga pepo, mtu ambaye anategemea ushirikina, mtu ambaye dhambi kwake ni kama sehemu yake. Lakini alipoangalia akaona kile ambacho wenye haki ambacho kinafanywa na mwenye haki, akasema, akafikiria ni maneno tu, akawa anatumia ule utaratibu waliona na Paulo ya kwamba kwa jina la Yesu, ewe pepo na kuagiza utoke. Wanajaribu kuiga, lakini hawana mamlaka. Hapo ndipo nataka tuelewane. Hawana mamlaka kwa sababu kuna vitu ambavyo vinawashtaki huko nyuma. Wakijaribu kusema kwa jina la Yesu, wanakumbuka kuna miungu wameacha nyumbani. Wakijaribu kusema kwa jina la Yesu, ndani ya nguo zao wamefunga vitu, hawana mamlaka. Wakijaribu kutaja Yesu, hata mioyo yao inawahukumu kwamba hawana imani kamili na Mungu. Maana hata watoto walipotumwa waende shuleni walinyweshwa maji fulani ili wapate kinga. Wakati watoto walipokuwa wakizaliwa, waliitwa watu waje waweze kutamka mambo juu ya hao watoto ili wale watoto wapate baraka. Huyu ni mtu ambaye hana mamlaka ya kulitumia jina la Mungu. Huyu ni mtu hana mamlaka ambayo inatokana na haki, kwa sababu tayari mwenyewe amejiingiza ama amefungwa katika kuitumikia miungu ambayo inapingana na kile ambacho anachokitamka. Bwana asifiwe. Ili uweze kuwa na mamlaka, ni lazima nafasi iliyosimama usimame kuwa mwenye haki. Yule pepo akawauliza, kweli Yesu ninamjua, hata Paulo ninamfahamu, lakini wewe ndiye nani? Kumbe Yesu anajulikana na mapepo. Watumishi wa Mungu wa kweli wanajulikana na mapepo. Lakini mtu ambaye sio mwenye haki akijaribu kusimama mahali mwenye haki anasimama, kuna maswali, wewe ni nani? Haleluya! Watu wa Mungu, si mara moja nimeona watu wakisimama kwao kumetokea shida, wanasema tuseme mtu wao amepagawa. Unaona wazazi wameamka, wanasema tukemee, kemea, kemea. Hata wao wenyewe ni wa kukemea. Hauwezi ukakemea kile ambacho kinakutawala. Hauwezi ukakemea kile ambacho wewe ni mfungwa wake. Huwezi ukawa mtetezi wa wafungwa ili hali na wewe uko gerezani. Ili uweze kuwatetea waliofungwa wafunguliwe, lazima wewe mwenyewe uwe katika nafasi ambayo wewe mwenyewe uko huru. Bwana asifiwe. Wewe ufunguliwe kwanza ili wafungue wengine ambao wamefungwa. Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, wewe ni nani? Mungu atusaidie.
Mamlaka ya mwenye haki ni haki. Mamlaka ya mwenye haki ni utakatifu. Mamlaka ya mwenye haki ni kuwa na uwiano na huyo Mungu. Bwana asifiwe. Kumbe ndio utakuta wakati mwingine tulijaribu kuombea watu waliofungwa hawakufunguliwa kwa sababu, na hii inaweka kwa mabano, sio kwamba ni kila kitu kinafanyika hivyo. Wakati mwingine kwa sababu dhambi zetu zinatushuhudia. Ndiyo, ninajua kwamba kuna wakati mwingine mambo yanakosa kufanyika kwa sababu ya kutokuwa na imani, wakati mtu anatia shaka, wakati mtu ana wasiwasi, lakini wakati mwingine ni kwa sababu mwenye dhambi Mungu hamjibu. Jamaa fulani alikuwa amefunguliwa macho na Yesu, na watu wakawa wanahoji, wanamuuliza, nani huyo alikufungua macho? Wakasema Yesu. Akasema huyo ni mwenye dhambi. Yesu, yule kijana akasema, wa, hiyo ni ajabu. Kushawahi sikika mwenye dhambi akimfungua mtu macho ambaye alikuwa kipofu? Huyu ni mtu alijua Mungu hawezi kusikia mwenye dhambi. Kwa hivyo kitu cha kwanza, lazima ili kuwe na mamlaka, lazima uwe mwenye haki. Acting on righteousness from a point of authority. Yaani unatumia mamlaka ama unatumia mamlaka ya kufanya kile Mungu anataka ufanye katika nafasi ya kuwa mwenye haki. Bwana asifiwe. Naomba Mungu atusaidie tuishi maisha ya haki. Naomba usiku wetu na mchana viwe ni sawa. Tuwe gizani, tuwe mwangani, maisha yetu ni yale yale. Tuwe mbali na watu wanaotufahamu, tuwe karibu nao, maisha yetu ni yale yale. Kama wale wanatufahamu waseme huyu tunamjua ni mtu wa Mungu. Wale ambao wasiokufahamu waseme mbona unatembea ni kama mlokole. Haleluya! Huo ndio ushuhuda ambao unakupatia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo moja kuwa na mamlaka, lakini ni jambo lingine tofauti sana kuwa na haki katika kutekeleza yale mambo unataka kutekeleza. Unaweza ukawa na mamlaka, lakini haki ya kutumia yale mamlaka ukanyimwa na kile ambacho kinakushutumu, kinakuhukumu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema katika Mathayo 16 kwamba, hebu nisome Mathayo 16:19. Mathayo 16:19. Neno la Mungu linasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Jina ni kwamba litakuwa limefungwa, litakuwa limefunguliwa. Bwana asifiwe. Mamlaka ambayo Yesu aliyotupa sio mamlaka ufikirie ni mamlaka tu ya hapa. Anasema nitawapa funguo za ufalme. Na ninaomba kila mmoja hapa tupewe ufunguo wa ufalme. Haleluya. Upewe funguo ya ufalme, kwamba kila kitu unachokihitaji una mamlaka ya kukifungulia. Wenye haki tumepewa ufunguo. Wewe ni mgonjwa, umepewa funguo za kufungulia uponyaji. Haleluya. Kama wewe unapitia kipindi kigumu katika ndoa yako, Yesu anasema nimekupa funguo za kufungulia amani katika ndoa. Naomba mtu aseme amina. Ukininyamazia ninaona ni kama hujashika kile nimesema. Yesu amekupa mamlaka ya kubadilisha hali uliyo nayo na kuingia katika ile hali wewe unatamani kuwa nayo. Umeelewa hiyo? Yesu amekupa funguo ya kuvunja utasa ulio katika maisha yako na kupata uwezo wa kuzalisha uwe mama mwenye watoto. Mamlaka hayo unayo.
Amesema kile ambacho utakachokifunga hapa kitakuwa kimefungwa mbinguni. Ana maana gani? Ya kwamba chochote ambacho mwenye haki Mungu atamuongoza kukikataa, hata mbinguni kitakuwa kimekataliwa. Huwezi kukataa baraka, maana tayari mbinguni ndiko baraka zinaachiliwa. Lakini ukaona magonjwa, hata mbinguni magonjwa hayakubaliki. Ukaona mateso ambayo jamii inapitia, ujue hata mbinguni jamii Mungu hajakubali watu wateseke. Haleluya. Kuna kipindi kimoja nilipita hali ngumu sana katika familia, na ikawa mambo yanajirudia, linakuja hili linarudi tena. Ikafika mahali nikaona hapa kuna shetani. Nikatoka mjini nikaenda vijijini, kapata ndugu zangu nikawaambia, hey, jameni, hili jambo naona linafanyika kwangu sio la kawaida, na nikiliangalia lilifanyika kwa mama, limefanyika kwangu, na vile ninahisi ni kwamba linaweza likawanyemelea. Naomba tuombe Mungu tunyamazishe hili jambo. Tulipoachana na tukapanga kwamba tutakuwa tukifunga na kuomba, baadaye nilipofuatilia nikakuta wao hawakulikumbuka kwa sababu ule mzigo haukuwa kwao. Lakini mimi na mke wangu tukaendelea kuomba, tukapigana, tukapiga yule adui ambaye alikuwa amevamia nyumba yangu. Napata mtoto haishi, tunamzika, tunazaa mwingine haishi, tunamzika, tapata mimba haikomai, yani mambo yakawa hayaeleweki. Lakini kipindi tuliposimama tukasema enough is enough, yani imefika mwisho, imetosha. Tukawa kile tumefunga hapa na mbinguni kimefungwa. Naomba useme amina. Kwa sababu sio mapenzi ya Mungu upate mimba alafu iharibike kabla haijakomaa. Sio mapenzi ya Mungu binti uolewe wakati wenzako wanapopata watoto, wewe nawe uwe hauna mtoto. Hiyo haijaandikwa mbinguni. Hakuna mahali iliandikwa kwamba wewe utakuwa tasa. Neno la Mungu linasema katikati ya watu wangu hakutakuwa na mwanamke asiyezaa. Kwa hivyo wakati unasema mimi nitapata watoto, unaongea kile ambacho ni halisi na mbinguni kimekubalika. Haleluya. Tukasema katika jamii yetu hatutazika watoto, hatutaharibu mimba tena. Tukatangaza hata kwa watoto wetu, tukatangaza hata katika hizo nyumba za ndugu zetu ambao hawakupokea lile jambo kwa uzito. Na leo hii ni miaka imeenda zaidi ya miaka 15, watoto wetu wanaishi. Jamii za ndugu zetu naona watoto wao wakizaliwa na wanakuwa, kwa sababu kile tulichofunga hapa na mbinguni kilifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Usimame mahali pa haki ili kile utakachofunga na mbinguni kifungwe. Haleluya. Mimi ninaomba mtu ambaye atakayesema mimi hapa napokea ufunguo ya kwamba mateso ambayo nimeona kwa familia hayataathiri nyumba yangu, mateso ambayo nimeona kwa ndugu zangu hayataingia katika nyumba yangu, na kama tayari yameingia, unayatoa, unaambia mmeingia mahali ambapo hapafai. Unaambia hata kwa vizazi, watoto kwa watoto, watoto wako na watoto wao hawatapitia hizo hali ambazo ndugu zako wanazopitia. Maana Yesu amekupa funguo. Naomba mtu aseme amina. Bwana amekupa funguo ndugu yangu. Jumanne, Ijumaa watu tuliokuwa nao hapa tulisema hatuombei tu mahitaji yanayotuhusu sisi, tunaombea hata na ndugu zetu. Tukasema tunaomba, tunaombea babu, tunaombea na nyanya, anaitwa nyanya kwetu, lakini bibi. Tunaomba kwa ajili ya wale wa karibu na wale wa mbali. Kwa hivyo unapoomba, ukiona kwa shangazi kansa imeanza kuala, unajuaje kama inaanza safari ya kuja kwako? Umepewa ufunguo ya kusema kansa katika familia ya baba yangu haitafika. Kisukari hicho ambacho kimeanza kukula kule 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 kwa wajomba hakitaendelea kuwagandamiza ndugu zangu walio watoto wa mjomba wangu. Yaani umepewa hayo mamlaka, lakini lazima ukuwe na haki. Haleluya. Lazima ukuwe na haki. Lazima ukuwe mwenye haki.
Mwenye haki atafanya mambo ya ajabu. Mwenye haki atafanya mambo kwa ujasiri, kwa sababu amesimama katika mahali pa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliishi katika maisha haya, hakuja kufanya mapenzi yake, lakini alikuja kufanya mapenzi yake yule aliyemleta. Yesu ameongea hilo katika Yohana, akasema sikuja kufanya mapenzi yangu, lakini nilikuja kufanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Kwa hivyo sisi nasi hatufanyi mapenzi yetu, hatufuati tamaa zetu, hatufuati ushawishi wa wanadamu, tunafuata kile Mungu amesema tufanye. Bwana asifiwe. Hapo ndipo unapata mamlaka ya kufanya. Hapo ndio unapata mamlaka ya kufunga na mbinguni yafungwe. Haleluya. Yesu akasema ya kwamba kile ambacho ninachokifanya ni kile nimesikia kutoka kwa Mungu. Sijui wewe umesikia kwa nani? Sijui ni nani anayezungumzia moyo wako. Sijui ushawishi ulio nao umeupata kwa nani. Yesu akasema ninafanya kile ambacho nimesikia kutoka kwa Baba. Anasema nilikuja ili kufanya mapenzi yake, na sisi ili tuweze kupokea kutoka kwa Mungu ni lazima tuwe watiifu kama vile Kristo alivyokuwa mtiifu na akapata kupokea nafasi ya mamlaka kwa sababu ya kumtii Baba yake. Wakati Yesu alipokuwa pale msalabani na alipokuwa akiangalia ile hali, kaona kweli nitaenda kusulubishwa, kwa sababu msalaba haukuwa kitu chepesi kwake, halikuwa jambo rahisi kwake. Alimuomba baba yake akamwambia, Baba, naomba kikombe hiki kiniepuke, uniondolee hiki kikombe. Lakini kwa sababu hakutaka iwe imetokana na moyo wake, akasema mapenzi yako yatimie, sio kama nitakavyo, lakini mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Kwa hivyo Yesu hata wakati anaingia katika msalaba alitaka mapenzi ya baba yake yatimie. Haleluya. Alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake maombi, akawaambia, ombeni: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako. Bwana asifiwe. Sijui kama katika maombi yako kuna mahali unafika ukamwambia Bwana, sio kama ninavyotaka, lakini mapenzi yako yatimie. Mungu, ninaomba uniinue nitoke katika hali hii. Wakati mwingine tunakosa kwa sababu tuna watu tunashindana nao, ni kwa sababu kuna watu tunataka watuone, kuna watu tunataka waumie, tunataka watu waone kwamba tumebarikiwa, waaibike. Sasa unapoomba Mungu akubariki, mwambie Mungu, naomba unibariki, na unaponibariki naomba uwabariki na ndugu zangu. Haleluya! Maana kuna shida gani ukibarikiwa na ndugu yako akabarikiwa? Hata shida iko wakati umebarikiwa tu wewe peke yako, kwa sababu matatizo ya kwao watakuletea. Ukienda ukafanya kazi kako ukapewa kahela, wakati unafika nyumbani simu ndio hii, hey, ndugu, hey, hapa sijui imefanyika, mtoto anaugua, tunahitajika dawa, tunaomba utupe hela. Hela ambayo ulikuwa ujisaidie nayo ufurahie na jamii yako, unaanza kutuma kwa wale ulisema wasibarikiwe. Waombee kwamba Mungu akikubariki na wao wabarikiwe. Hayo ndiyo kuomba mapenzi ya Mungu yatendeke. Haleluya. Mungu nibariki na ubariki ndugu yangu. Mungu ponya kuku zangu, hawa kuku wangu na uponye kuku wa jirani yangu. Haleluya. Mungu unapowabariki watoto wangu na wajirani Wabariki wa kwako tu, atakutana na wale ambao hawajabarikiwa, watawaharibu wa kwako. Amina. Ama haujui kuna ushawishi mkubwa sana katika urafiki wa watoto kabisa. Kama wa kwako tu ndio anaenda chuo na wengine wanarandaranda tu mtaani, utakuta zile tabia za wale ambao hawakwenda shule. Wengine yaani utaanza kuona wa kwako akikwambia mimi siendi shule. Kwa nini? Sijisikii kwenda. Ukifuata sana ni ile nini company, wale watu ambao wanaotembea nao, kwa sababu hawaendi shule, mbona sisi twende? Omba wakwako wakienda shule, na Mungu asaidie jirani aweze kusomesha wakwake. Saa hiyo utakuwa nawe umepona. Hallelujah. Umeona, lazima ukuwe umesimama katika mahali pa haki. Namba 2, tunayo mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu. Hallelujah. Naomba useme ninayo mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu. Sasa sijui kama unajihisi kama mimi. Jana nilikuwa ninaongea hawa viongozi wa wanakwaya, nikawaambia kuna kitu tunachelewesha. Mungu alipotuweka hapa, alituweka kwa kusudi, alitutuma Buhira, aliweka kanisa letu mahali hapa tuweze kuhubiri, tuweze kufikia hawa majirani zetu. Sasa sijui wewe kama unajisikia kama mimi ya kwamba kuna kitu hatufanyi. Maana kila wakati nasema njoo na urafiki. Hakuna tu umejikaza tu mwenyewe. Hata nikikwambia enda ualike jirani, ukija tu na kuona tu peke yako, nikasema hapa kuna kitu ambacho hakiendi vizuri. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, tumeitwa kuihubiri Injili. Hebu tuwekee Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8 inasemaje? Aha, hebu tusome. 1, 2, 3. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi
Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
eti nanyi mtakuwa nini?
Mashahidi wangu.
Mtakuwa mashahidi wa nani?
Wa yote.
Wapi? Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na miisho ya dunia. Mungu anapenda kuona kwamba tumeshuhudia. Amesema mtakuwa mashahidi. Wakati tunazunguka tumepata watu wametutangulia, wanaitwa mashahidi wa nani? Mashahidi wa? Kwa sababu tumechelewa, wao wamefanya nini? Wametangulia na wakaweka watu mioyo migumu, kwamba wakituona wanatufungia milango, wanasema sisi hatutaki hiyo injili yenu. Wakituona kama sasa waone natembea na mke wangu, wanajua mtu anatembeanga na mke wake ni mtu wa Jehovah Witness, kwa sababu sisi tumechelewa kutembea na wake zetu. Mume anatembea tu peke yake, ndio utakuta akipatana na majaribu anaanguka ovyo ovyo. Mwanamke anatembea peke yake, ndio utakuta atakutana na nyoka, adanganywe, ale matunda ambayo hakufaa kula. Lakini yule ambaye alitembea na mwenzake, wakawa wako hapa kwa hapa, wakawa mashahidi wa Yesu, na wakaingia wakalihubiri neno, wana ushawishi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona tumechelewa kwa sababu hii moja. Kuna kijana alikuja kufundisha hawa wanakwaya, akawa anasema mnakumbuka ule mkutano ulifanyika hapa? Sasa anafanya niaibike, maana mkutano ulikuwa juu sana. Sasa tuko wapi? Umerudi chini. Hata akisema hivyo mimi sicheki kabisa, moyo wangu nasikia unachomwa chomwa. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Buhira ni kwamba imefikiwa na injili kabisa, ni kwamba Busweru imeokoka kabisa, ni kwamba hakuna watu wako huku kwa manyumba hawataki wokovu kabisa, si wako? Na sisi tuko hapa ndugu zangu. Yesu amesema mtakuwa mashahidi wangu. Ametupa mamlaka ya kwenda kulihubiri neno.
Tumemwambia wewe Mungu, kaa na hayo mamlaka yako, acha sisi twende tukajihusishe na mambo mengine. Ndugu zangu, hatufanyi vizuri. Haleluya. Hatufanyi vizuri. Kama kuna kitu kizuri unachokula katika hii nyumba, mshirikishe ndugu yako. Haleluya. Ndio unakuta mpaka sasa wanakimbia, sijui wanaenda kilima, ni kilima gani kina nini? Waende wakachukue maji, wakachukue mafuta, na siku hizi nasikia kuna mahali wanakatiwa keki. Yaani wanafuata hizi vitu kwa sababu wewe ambaye ulikuwa uende ushuhudie neno la kweli umezembea. Bwana atusaidie. Sisi tunaamka kwenda kufanya kile. Haleluya. Tuamkeni ndugu zangu. Tuamkeni twende tukawashuhudie, maana Yesu amesema mtakuwa mashahidi wangu. Na tutaanzia wapi? Yerusalemu. Tutaanzia Yerusalemu. Pamoja na hiyo, ndugu zangu, naona tunarudi nyuma hata katika mahudhurio, masaa hatushungi muda. Tumesema ibada tunaanza saa 1:30. Saa 1:30 naona wakati mwingine tuko na mke wangu, na wakati mwingine namuona daktari na wale ambao wanatumika pale, waimbaji wanafika ikifika saa 2:15. Ninajua kwamba wanalenga tu ikifika saa 2:30, maana wanajua wanapanda kwa madhabahu, wanakaribia, wanakuja mbele kidogo, ili wengine kwa sababu wala hawana nini wao, yaani unakuja tu kama umechelewa. Naona tunaharibu ule utaratibu wetu. Nikubalie tu nizungumze, na sina shida na nyinyi. Bwana asifiwe. Lakini kama tutaweza kuenenda na malengo, maana malengo ya kanisa letu ni kuwa watu ambao wana excellence. Excellence ndio nini?
Ubora.
Ubora. Bwana asifiwe. Tuwe na ubora. Tukisema ni saa 1:30, fika hapa kabla ya saa 1:30. Tukisema tunamaliza saa 5, wacha iwe ni saa 5. Tukisema tunafanya kitu fulani, wacha tuweke ule ubora. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuangalie njia zetu. Tuangalie kama tunarudi nyuma ama tunaenda mbele. Sasa naosha nirudi kwa somo langu. Tumeitwa tuwe mashahidi wa Yesu. Sasa tutaanza Yerusalemu. Jirani amhubirie jirani. Rafiki amhubirie nani? Amhubirie nani? Amhubirie rafiki. Mke amhubirie mume wake. Na mume amhubirie mwenzake. Kama ni mtoto amhubirie mzazi wake. Mzazi hubiria watoto wako. Hiyo ndiyo Yerusalemu. Haleluya. Kanisani hapa Mungu ametupatia hizi sauti. Sasa hapa wamejua kwamba huyu mhubiri mchungaji alileta tu makelele ya maombi hapa. Sasa wamelizoea hilo la maombi, ila hatuachi, tunaendelea tu, maana tunajua haya maombi kuna mambo yanafanya. Haleluya. Tunaendelea. Lakini hata hivyo tunaweza tukachukua hizi vyombo tukazitoa hapa ndani tukaziweka hapa nje. Haleluya. Alafu ikiwa mchungaji atasimama tu pale, watasema yule mchungaji amesikia baridi kule ndani akiwa peke, ama joto kule ndani, ametoka nje apigwe na baridi kidogo. Lakini kama mchungaji ataonekana ametoka nje na vyombo, alafu huku wamama wamesimama, huku wa vijana wamesimama, wanaume wako pale, tusimame hapa tutangazie Buhira wale ambao wanaotusikia maeneo haya, tuwaambie karibu, mkaribie neno la Mungu. Tutangaze Yesu katika Buhira. Tukiachaanza hapa, tutoke hapa twende pale kwa Mangi, tutoke kwa Mangi twende wapi? Nsumba. Tutoke Nsumba twende Buswelu. Tutoke hapo, yani tufikie watu mahali walipo. Saa hiyo tutakuwa tunakuwa mashahidi wa Yesu. Bwana asifiwe. Lakini ninachelea mkaniacha nibebane na hizi vitu peke yangu. Vile nimeona tunarudi nyuma hivi. Naona nitajipata ati wewe ndiye uliitwa, wewe fanya hiyo kazi. Ndugu zangu, si tunaweza tukarudi mahali tulikuwa, tukarudi kwa malengo yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba tuanze na tuanze mara moja. Tuanze na tuanze.
Moja. Tufanye hivi. Sasa kwenda Buhira nini Buswelu, sasa huko nako tutasema ni Samaria ama ni Uyahudi. Alafu siku tutasema sasa tunaenda kule Kabwaro, tuseme huko ndio Samaria. Siku tutafika tuseme tunaenda Igoma kupeleka Injili, tutakuwa sasa tumeenda miisho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuanzeni, tuanzeni na tuanze mara moja. Ni nani anaungana nami tuanze juma wiki hii? Njoo, hata usiku huji kufanya mambo mengi, njoo tu uwe pale, ionekane kwamba kanisa hili lina umoja kweli, kanisa hili lina sauti moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani watakuja? Amina. Nashukuru Mungu. Bwana Mungu nakushukuru kwa sababu ya huu mkono. Bwana wa mbingu, tutashuka hapa Jumamosi kuja kutangaza neno ili tuhesabiwe mashahidi wa Kristo Yesu. Sema amina. Basi tumeitwa na tumeenda motoni, hata wewe utaulizwa. Kama kuna watu wataingia jehanamu na unaishi nao, utaulizwa kwamba hawa wanaenda motoni, injili hawakuipata. Mliishi na nani? Eti hiyo tuliishi na maadhi, mama. Ile wanaita mama maadhi. Mama alikuwa ameokoka, yako wapi uzimani? Mama unaulizwa watoto umeacha wapi? Nasema hawakuokoka, uliwahubiria? Unaingia uzimani, mwenzako hayuko. Unaulizwa mama, mwenzako ako wapi? Anasema hakusikia injili. Na wewe ndiye mko na yeye kitanda kimoja, mnashiriki chakula chenu pamoja, mnashiriki mazungumzo pamoja, yaani mmeshiriki mambo mengi isipokuwa neno la Mungu. Tumekosa kutumia yale mamlaka Bwana ametupa. Shuhudia jirani yako. Haleluya. Mshuhudie mwenzako, mshuhudie huyu rafiki, wacha ajue ya kwamba maisha ambayo anaishi yatamnyima nafasi ya kumiliki uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana. Nataka kumalizia kwa jambo hili. Kila muumini ana mamlaka na jukumu la kuhubiri Injili ya Kristo Yesu ulimwenguni. Na kama wewe hauwezi kuhubiri, unaweza kutuma mtu. Amen. Kama wewe hauwezi, unaweza fanya nini? Unatuma mtu kivipi? Unatuma mtu kwa njia gani? Haleluya. Unaweza ukamtuma mtu kwa kumwezesha. Haleluya. Unaweza kutuma mtu kwa kufanya nini? Kwa kumwezesha. Kwa hivyo unaweza kumtuma ukamsaidia na nauli, ukamsaidia na chakula njiani, ukamsaidia na hela ya kulipia malazi mahali atalala. Yaani unaweza ukamtuma na ikawa unafanya kazi ya Mungu. Waliotutuma hapa, Mungu awabariki. Walitutuma kutoka Kenya kwa sababu hatungekuja wote, lakini wametutegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Wametuwezesha. Na sisi tukiwa hapa tunaweza tukafanya kile tunaweza, na mahali hatuwezi tukawawezesha wengine. Haleluya. Kwa hivyo tunaweza tukaihubiri Injili, na kama hatuwezi kwenda tukatuma wengine. Alafu kitu ambacho kinanitia moyo sana ni neno la Mungu linalosema hivi. Katika neno la Mungu anasema, na miujiza hii itaandamana na wale waaminio. Kumbe wale ambao walioamini neno la Mungu na wakakubali kuwa mashahidi, ili kila neno ambalo wanalolihubiri Mungu aweze kulifuata na kulithibitisha, analithibitisha kwa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Analithibitisha kwa nini? Kwa miujiza. Akasema watawekea wagonjwa mikono na watapona. Kwa hivyo Tunaelewana? Wenye kuhubiri Injili ndio ambao wanaong'oa pepo ndani ya watu. Yaani kung'oa pepo sio mtu spesheli pale eti yeye ni superstar wa kuombea wagonjwa, yeye ni superstar wa kung'oa mizimwi, yeye ni superstar wa kurejesha nyota. Hakuna, huo ni uongo wa shetani. Hakuna mtu superstar wa kufanya hivi vitu. Wenye kulihubiri Injili, ndio Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Kwa jina langu wanapohubiri, maana haung'oi pepo kwa kila mmoja, hauponyi kila mmoja, lakini wale ambao wanao imani ya kile ambacho umewahubiria, wakimwamini Mungu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunajaribu kuwaombea watu, najaribu kumwambia amini Mungu, Mungu anaweza hili, Mungu anaweza hili, lakini kwa sababu Mungu hajapata nafasi katika maisha yake, hiyo imani ya kumwamini Mungu haipenyi. Kwa hivyo tunaomba na bado tunawaacha tu, tunawaacha wakiwa bado wanaugua. Lakini yule ambaye anayelipokea neno na imani ikaumbika ndani yake, kuna uwepesi sana wake kufanyiwa miujiza. Sasa wagonjwa, ukiona wagonjwa wako tu katika maeneo yetu ni kwa sababu hatujatoka kwenda kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mama Kevin ataendelea kukaa na mgonjwa katika nyumba yake, na yule mgonjwa, ule ugonjwa umsumbue na umsumbue tena na tena, tunauliza Mama Kevin, Injili inaendeleaje katika hiyo nyumba? Amen. Wagonjwa wanaombewa na wahubiri, hawaombewi na wachungaji. Haleluya. Wainjilisti, watu ambao wanaopeleka neno la Mungu, ndio wanaoombea wagonjwa na wagonjwa wanapona. Na ni wewe, ni wewe dada yangu. Haleluya. Utakapokubali kuchukua hatua na kwenda kulihubiri neno, wakishaamini usiwaache na magonjwa yao. Wakishaamini usiwaache na ile tabu walio nayo. Haleluya. Ninaomba tuweze kurudi kwa kusudi la Mungu na maisha yetu. Turudi kwa kusudi la Mungu na mwito wetu. Turejelee kusudi la Mungu na uwepo wetu mahali hapa. Kusudi la Mungu letu kuwa hapa ni kwamba tuhubiri Injili na mapepo ambayo yamepagawa watu yatawaacha kwa sababu tumetanguliza Injili. Ushawahi jiuliza ni kwa nini watu wanakimbia kule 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 kuja kuja, alafu akifika unamwombea anaenda, hata kuja kusema nilipona ama sikupona, harudi. Kwa sababu gani? Injili haijaingia ndani ya yule mtu, amesukumwa na shida yake. Umemwombea ndio, wengine wanapona, lakini kwa sababu yeye kile alichohitaji ni mkate, alipopata mkate basi akamwambia Yesu, tumemalizana na wewe, mpaka siku nyingine utuwe na matatizo ndio tutakuja. Sisi tumeitwa kuwapelekea watu Injili. Hiyo ni mamlaka ya mwenye haki. Haleluya. Hiyo ni mamlaka ya muumini kuhubiri Injili. Tukikubali ndugu zangu kwenda kuhubiri Injili, tutaona miujiza ikifanyika. Tutaona miujiza ikifanyika. Nakumbuka hii siku, nafikiri nishawahi shuhudia, lakini wacha nishuhudie tena. Dada mmoja ambaye alikuwa katika darasa langu la Wakristo wapya, nilikuwa namlea. Siku moja nikaona ametengeneza group ya WhatsApp na nikaona anaandika vitu pale, oh, Jose wangu ana matatizo, sijui anahitaji MRI, anahitaji picha hii. Nikaona sasa watu wanauliza ni nini, ni nini, akaanza kuelezea, oh, anaanguka kifafa. Na sasa wamesema sijui tusipofanya nini. Nikamuuliza, nikaandika ile wanaitanga inbox, kamuongelesha, nikamwambia mwenzangu, ni nini inaendelea? Akanielezea, nikamwambia tukutane kanisani. Na nikamwambia hayo mambo yasimamishe kwa grupu kwanza. Maana pale anaomba hela, lakini mimi ndani yangu nikashawishika, si huyu dada amempokea Yesu, si huyu mpendwa amemwamini Yesu. Kamwambia tukutane kanisani. Alipokuja alinipata nimekaa mlangoni kwa kanisa. Kamuuliza, akaniambia, akanieleza, akanipa simulizi. Alafu nikamwambia, maana walikuja na mwanae, kamwambia tuombe. Tuliomba hapo hapo mlangoni, hata hatukuingia kanisani.
Hapo hapo langoni tukaomba na nikakemea kifafa. Wiki mbili akanipigia akaniambia, mchungaji, najua nini, mtoto alipona na sasa amerudi shule. Baada ya miezi mbili wakaniambia bado mtoto amepona. Haleluya! Na mpaka sasa inaelekea miaka miwili kifafa hakijamrejelea yule mtoto. Bwana asifiwe. Ninataka nikuambie ya kwamba uweza na mamlaka ya kuponya yako na kanisa, lakini ni kanisa ambalo limekubali kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Naomba tuamke tufanye ushuhudiaji. Naomba tuamke tuende tukalihubiri neno. Naomba tuamke twende tukatangaze neno la Mungu. Naomba wiki hii Jumanne, Jumatano na Alhamisi, siku tatu, nitaomba tuombe kwa sababu ya ushuhudiaji. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, tufunge na tuombe kwa sababu ya ushuhudiaji. Si tunaweza kufanya hivyo ndugu zangu? Kuna mtu hapa anaweza kukufa kwa sababu ya kutokula masaa machache? Hakuna. Hakuna. Mamlaka tumepewa, na ninakwambia injili tukiapproach kwa njia hiyo, Buhila tutaifikia, Buswelu tutaifikia, majirani zetu tutawafikia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.